Maafisa wa usalama jijini Nairobi wameshikilia kuwa hakuna maandamano ya Azimio yatakayoruhusiwa siku ya Jumanne. Kamanda wa polisi jijini Nairobi, Adamson Bungei, ametangaza kuwa amepiga marufuku maandamano hayo, akisema maandamano ya hapo awali yalikosa amani. Haya yanajiri huku Rais William Ruto pia akishikilia msimamo sawa na huu na kusema kwamba hakuna maandamano yatakayoruhusiwa. Chemutai Goin anaarifu zaidi.
Vuta ni kuvute kati ya Azimio na polisi inatarajiwa Jumanne baada ya mkuu wa polisi Nairobi kuharamisha maandamano hayo, akisema uamuzi wake umetokana na mienendo ya mikutano ya awali.
Previous demonstrations were met with violence, as the demonstrators were armed with machetes who attacked innocent members of the public who were going by their business, resulting in the destruction of property, attacks on members of the general public who were not demonstrating, stealing, looting, and death.
Bungei akisema japo Azimio wana haki kikatiba kuendesha maandamano, sheria pia iliratibu jinsi maandamano yanafaa kuendeshwa na kuwapa polisi ruhusu kuyasitisha iwapo waandamanaji watakaidi.
We are declining to allow the Azimio team the go-ahead to proceed with the demonstration, and any such demonstration will be dispersed by law enforcement officers.
Naye Rais William Ruto aliyekuwa kaunti ya West Pokot akitaka polisi kuwajibika, akihakikishia Wakenya hasa wakaaji wa Nairobi kuwa kila kitu kitakuwa shwari Jumanne.
Wale wanafikiria ya kwamba watatumia mambo ya siasa kuharibu uchumi wa Kenya, kuharibu biashara ya Wakenya, kuharibu kazi ya Wakenya, mimi nataka niwahakikishie they will be met with the full force of the law.
Msimamo huu wa polisi na rais ukiweka kwenye giza taswira ya Jumanne endapo viongozi wa upinzani wataendelea na vitisho vyao vya kuendeleza maandamano. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.